Kwanza nimetazama sajili zote zilizofanyika mpaka sasa hivi. Bado Simba wanaendelea na usajili, lakini pia Yanga nadhani wanafocus sana kwenye kuangalia namna gani ambavyo wanapata proper replacement ya mtu ambaye anachukua nafasi ya Yao Kouassi, kwa sababu nafasi yake kimataifa inakuwa iko wazi, kwa kuna mchezaji mmoja wa kimataifa pale lazima aingie. Lakini pia Simba wamesema watamaliza usajili baada ya CHAN kuhitimika mwisho wa mwezi huu. Lakini pia Azam naona wanaendelea kukusanya tu kama ilivyo desturi na utamaduni kutoka kwao, kwamba wao huwa wanakusanya tu kwa namna wanaojua wao, wanakusanya, wanakusanya, wakishamaliza wataona namna gani ambavyo wanakuja kutapanya. Lakini sioni Azam ikifanya vizuri msimu huu, kwa maana ya wachezaji wengi waliowachukua wanahitaji kupata time ya kuja kuzoea ligi, wanahitaji kupata time ya kumachua na kugrow ili waweze kudeliver kile ambacho wanakitaka, especially katika ligi yetu. Lakini leo nimewaambia mje hapa specifically kwa ajili ya jambo moja tu. Ninataka niwakumbushe mashabiki wa Simba kitu kimoja. Tunakwenda kukaribia kuanza ligi, tuko katika pre-season sasa hivi. Huu ndo wakati sahihi wao ambao wanatakiwa kufurahi na kushangilia kama ilivyo desturi katika miaka yote ambao wamekuwa wakifanya hivyo. Unajua kuna mambo mengi yamefanyika na yanaendelea kufanyika ambayo ukiangalia kiuhalisia kuna kitu fulani unakikosa. Hapa mimi nataka niseme hivi, kuna sehemu tunaelekea na hii sehemu tunayoelekea kuna kitu kinakwenda kuzaliwa kama kile ambacho kilizaliwa misimu mitatu miwili nyuma iliyopita. Ni wakati mgumu sana timu inaweza ikawa stable na ikaendelea kujenga timu. Kwa dabi za Kariakoo, hata ukisajili mchezaji leo, mkikutana kwenye dabi, hatakiwi kupea game time, anatakiwa kuprove thamani yake. Lakini kuna kitu ambacho kinajengeka, na kwangu mimi nione tu kwamba Simba wanahitaji kujiandaa kisaikolojia. Furaha ambayo wanatengenezewa ya kusadikika bila kuiona timu yao, bila kujua nini kinachoendelea. Yakipatikana matokeo mazuri tunapewa taarifa, yakipatikana matokeo mabovu hatupewi taarifa. Na kuna watu nasikia wamepata kadi nyekundu huko katika mechi ya kirafiki. Sasa tunapoelekea na kwa namna ya kaliba ya wachezaji ambao nawafahamu, ukuta wa Simba msimu huu utajengwa na watu wanne ambao wawili ni maingizo mapya, mmoja ni mguu ndani mguu nje, mmoja ni mkongwe. Tuna Kapombe ambaye huyo ndio mkongwe, lakini tuna Hamza ambaye ni mguu ndani mguu nje, lakini pia huku tuna ule beki ya pembeni ambayo imetoka Mali, lakini pia tuna beki ya pembeni ambayo imetoka Namungo. Sasa katika hawa watu wote hawa ukiangalia backline ya Simba haitakuwa compact kama ilivyokuwa zamani, kama watu walivyokuwa wameizoea. Kwangu mimi walitakiwa kuimarisha ile backline kuliko kuivunja na kuanza upya. Lakini tuje kwenye midfield, tuna mtu kama Kagoma. Kagoma amepewa zoezi kubwa sana kwenye mechi ya Morocco. Na ukitaka kujua kuna namna watu wanamtengeneza Kagoma, wamwaminishe kwamba mpira pekee ambao wanaweza wakacheza yeye ni kata funuo. Na hii ni kauli mbiu nzuri tu ambayo Ally Kamwe ameianzisha ili kuipa energy timu ya taifa. Lakini anacheza na nani? Anacheza na Mudathir Yahya Abbas, juu yake atakuwa Faisal Salum, lakini pia kuna akina Mzize, kuna akina Idi Nado, kuna akina Sopu, wote wanaimarisha vizuri hapo. Turudi katika lengo mama ama nini ambayo tulikuwa tunakizungumza. Kwa hiyo utakuta kuna huyo Kante pamoja na Kagoma, lakini Mbavu atakuwa Bajaber, Mbavu atakuwa Mpanzu, alafu 10 atacheza Jean Charles Ahoua, 9 anamalizia mwenyewe Jonathan Sowah. Sasa hapa ndipo tatizo linapokuja kutokea kwenye 9 na 10. Kuna mtu anatamani kuendeleza kile ambacho amekifanya, lakini pia kuna mtu anatamani kuprove kwamba you are wrong, kuniona kwamba mimi nina tabia mbaya, nina character mbaya, siwezi kucheza katika timu yenu. Kwa lazima kuna kitu kitakwenda kutengenezwa. Hapo kuna mtu anataka kuprove. Lakini kumbuka pia kuna Mpanzu ambaye anataka kuprove thamani yake. Kuna Bajaber pia ambaye anataka kuprove thamani yake. Je, hawa watu wanaweza wakatengeneza partnership ama compactness? Hapo ndipo tatizo linapokwenda kutokea sasa. Na hapo ndipo unapoona tunakwenda kuzalisha kikosi cha design gani. Compactness ya kwao inaweza ikaendelea pale pale na maisha yanaweza yakawa vile vile. Je, ni nini ambacho kinakwenda kuzaliwa? Nani ambaye anakwenda kukupa kile ambacho unakitaka? Kwa kwangu mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, wajitengeneze kisaikolojia, wajiandae kisaikolojia kwamba tunakwenda kuanza msimu ambao inabidi wafurahi sasa, kwa sababu chochote kinachokwenda kutokea mbele. Na uzuri mmoja msimu huu sisi wote tumekaa Tumemsikia na tumeona. Mzee wetu Mangungu yuko bize na mambo yake mengine ya kiofisi, kwenye masuala ya usajili na kila kitu hayupo. Kwa hiyo hatutegemei kusikia kwamba kuna mtu anasema Mangungu hivi, Mangungu vile. Yaani hizo ni kauli ambazo hatutegemei kuzisikia. Sawa sawa, kwa sababu Mangungu sasa hivi hahusiki. Anahusika, mmeona kabisa na tajiri ameuliza, mnamtaka nimletee nani? Niwaletee nani? Sawa sawa. Watu wakafurahia, wakaanza kuleta majina, wakaanza kuleta. Kwa hiyo mwisho wa siku usajili anayefanya ni kocha wa timu pamoja na tajiri na benchi lake la ufundi ama na cabinet, ama ni watu wawili peke yake. Hapa katika haya majina yote tunayataja hapa, Mangungu hayupo. Kwa hiyo mzee wetu tunategemea msimu unaokuja lisisikike jina lake sehemu yoyote likitajwa timu inapofanya vibaya. Lakini pia timu itakayofanya vizuri kama walivyo utamaduni, waendelee kutaja watu wao wale wale, mwenyekiti wamwache kama alivyo. Lakini ninakuhakikishia kwa Simba hii na kwa huka na tamaduni ambayo tunazifahamu katika ardhi ya Tanzania, sioni Simba ikifanya kitu cha ajabu sana katika msimu unaokuja. Utakuwa ni mwendelezo ule ule wa kile ambacho wametoka kufanya msimu uliopita.
Kwa nini usitunze maneno, ndugu mchambuzi? Ni kama unavuka mipaka yako, kwa sababu ukitazama Simba kwa hivi tunavyozungumza imetia wachezaji wapya wenye quality hali ya juu tofauti na msimu uliopita. Wana mchezaji kama Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu na wengine wengi katika ubora huo wanahudumu. Kwa nini usiwape credit kwa namna ambavyo wamefanya na bado kama wanawashusha credit zao?
Mimi nafurahi, swali lako ni zuri, lakini nitakurudisha nyuma na watazamaji wako pia watachukua nafasi kurudi nyuma tena kwenye video za nyuma kabla ya dabi ya Kariakoo. Nikakwambia dabi ya Kariakoo inayokuja Simba hatafanya jambo lolote la ajabu, na ikiwezekana watakimbizana kwa Mkapa na viboko. Nini kilitokea? Unakumbuka kilichotokea?
Okay.
Simba alifungwa. Rudi tena nyuma, nilikwambia mechi ya Simba na Azam, nilikwambia kitakachotokea. Rudi tena nyuma, nilikupa taarifa nyingi. Mimi siuchambui mpira kama hao wachambuzi wenu mnaowafuataga na kuwawekea tu mic wakazungumza kwa mihemko na hisia mbalimbali na kila mtu ambaye anajisikia kuzungumza. No. Simba sio kwamba hana timu nzuri. Timu yake sio kwamba hana timu nzuri, sio kwamba hana wachezaji wazuri, ila hana timu nzuri. Kuna tofauti kati ya klabu kuwa na timu nzuri na klabu kuwa na wachezaji wazuri. Individually Simba ana wachezaji wazuri, lakini as a team bado hawajapata timu nzuri, na hapa ndipo Simba na Yanga wanapopishana. Angalia, Yanga wameachana na Aucho, si ndio? Mimi Mark na Aziz Ki simuingizi katika watu ambao waliachana na Yanga, kwa sababu baada ya yeye tu dili lake kuanza kusemekana kwamba anaenda Wydad, tayari Yanga ilikuwa imeshamtoa kwenye plani zake. Nadhani kuna mechi kadhaa hakucheza, hata hiyo ngao ya jamii pia hakucheza, mechi ya mwisho hakucheza pia. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoe Aziz Ki, mweke pembeni. Utaniambia Yanga wametoa wachezaji wangapi kwenye squad yao ambao inakwenda kukutana na Simba? Ni wachezaji wawili tu, si ndio? Tunamzungumzia Dr. Khalid Aucho, sawa sawa, alafu tunamzungumzia na mtu kama Clement Walid Mzize. Hawa wachezaji wawili kiuhalisia ni wachezaji ambao wanaijenga Yanga kwenye compactness. Angalia, kupata namba 6 duniani na namba 9 ni zoezi gumu sana. Zoezi gumu sana. Na ndio maana toka ameondoka Fiston Kalala Mayele Yanga, bado Yanga wana struggle kutafuta namba 9. Lakini toka ameondoka mtu kama Meddie Kagere Terminator, bonge moja la striker, mtu kama John Raphael Bocco, top scorer wa national team, bonge moja la striker. Nitajie striker mwingine ambaye Simba amempata.
Jonathan Sowah,
Jonathan Sowah, huyu ambaye tunamjua sisi, ndio haja prove thamani yake Simba bado.
ingizo jipya ni kweli.
Tunamzungumzia Jonathan Sowah wa Singida. Hakuna mtu ambaye hakuwahi kuwa na matarajio na Mukwala. Hakuna mtu ambaye hakuwahi kuwa na matarajio na Ateba. Hakuna mtu ambaye hakuwahi kuwa na matarajio na Budo, si ndio? Lakini kilichotokea ni nini? Kwa mimi najua Ateba, Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri na namba zake zitambeba kutokana na klabu aliyotoka kucheza Singida. Anakwenda kucheza na klabu ambayo kwanza ina pressure kubwa, ambayo hilo ni jambo la kwanza. Na kwa kaliba ya mtu kama Jonathan Sowah, kuna vitu akivikosa tu kwenye mechi mbili, frustration itakayokuwa nayo tayari itamtoa mchezoni. Ili mimi nakuhakikishia kabisa. Nakupa mechi tatu. Jonathan Sowah akutane na Yanga kwenye ngao ya jamii, alafu aonekane hatoshi mboga. Alafu kwa bahati mbaya zaidi Mwalimu Fadlu Davids amfanyie substitute, amweke mtu mwingine.
Hiyo itakuwa ni kengele ya kwanza kwenye kichwa cha Jonathan Sowah. Akija akacheza mechi mbili bila kufanya chochote cha maana, tayari wana Simba wataanza kuzalisha maneno, yule katumwa, yule sio mwenzetu. Sijui kama unaelewa. Simba na Yanga tunazijua. Kwa hiyo kwangu mimi Simba sio kwamba haina wachezaji wazuri, ila Simba haina kikosi bora. Ina wachezaji ambao wana individuals brilliance, lakini bado hawajawa compact kutengeneza timu ya mpira. Kwa nini nasema hivyo? Qualities za wachezaji ambao Simba imewakusanya leo hii tunaiona inahitaji kuwa na fungu la wachezaji ambao wanatokea upande ambao Shabalala ameondoka ili kupata mchezaji mmoja. That means uongozi haukujiandaa kuachana Shabalala. You understand? Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa nini tunazungumzia hapa? Hawa ni watu ambao tayari wameonyesha kwamba kuna kitu anakimiss. What if leo hii akaondoka Kapombe? Nani anakaa kwenye namba ya Kapombe? What if leo Kapombe akapata injury kama tunazojua siku zote? Nani anakava namba ya Kapombe? Hebu tuulizane hayo maswali sasa hivi. Unataka kuniambia Duchu anaweza kukupa asilimia hata 70 ya Kapombe? Sio kweli. Sio kweli. Mwalimu niseme tu wazi, ni kijana ambaye anachipukia, ni kijana kutoka Kilimanjaro, Ana uwezo mkubwa sana. Uwezo mkubwa sana wa kimpira. Lakini niseme tu kwa masikitiko makubwa, hakupaswa kurudi Tanzania.
Kivipi?
Benchmark aliyoitengeneza Suleiman Mwalimu, alikuwa na uwezo wa kuendelea kubaki pale pale Wydad akapush. Lakini pia bado wakala wake ni kama kuna kitu anakimiss. Angalia namna gani ambavyo Yanga wanapambana na Mzize mpaka amount ya pesa ambayo wameipata. Almost tunazungumzia bilioni 2.4, si ndio? Mzize anakwenda zake Tunisia. Sasa angalia hapa katikati. Yanga wameleta mastriker wangapi wazawa ku replace hiyo nafasi ya Mzize? Kuna Edmund John na Chikola. Hao ni wawili, si ndio? Tayari kuna talenti mbili kubwa katika ardhi ya nyumbani umeshaziweka. Huyu mwalimu alishatoka, ameenda kucheza mpaka Club World Cup. Amecheza na timu kama Juventus, amecheza na timu kama Man City. Sawa sawa, almost dakika kama 70 kama 80 mtoto amecheza mwalimu. Sasa why amerudi nyumbani? Na yule ambaye walikuwa wanasema kwamba hawamuelewi bado kabaki kule. That means kuna kitu ambacho amekimiss. Mwalimu kwenye ligi yetu ni mchezaji mzuri na anaweza akawasaidia Simba. Nachukua haya maneno yangu ninayokuambia. Mwalimu anaweza akawa msaada mkubwa kwa Simba kuliko Sowah. Amekuja Simba, Simba ndo atakao benefit na mwalimu, ila sio mwalimu ata benefit na Simba.
Kuliko
Mimi niseme kitu kimoja.
klabu kubwa zaidi ya Wydad, au kwa sababu Simba iko Tanzania?
Kutokea Wydad kwenda duniani barani Ulaya ni rahisi kuliko kutokea klabu Simba na Yanga kwenda Ulaya.
Kwa link.
Link azimati. Connection ambayo iko hapo kutoka, kwa sababu mwisho wa siku wale wenzetu kule wana njia nyingi na wamesha sisi unajua wenzetu wanajua nini maana ya biashara katika mpira, lakini pia wana jicho la kuscan talent. Leo hii tunasikia mtu anasema Balua ameenda Cyprus, lakini Simba hawajaweka kama official. Ni kila mtu anazungumza, anajua kuzungumza. Lakini Balua tunamuona yuko na timu Misri. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mwalimu ata benefit kupata game time pale ambapo ata prove thamani yake. Okay, hebu tuone maswali ya msingi hapa. What if ikatokea Sowah akaclick? Unataka kuniambia Fadlu ata opt kumtumia mwalimu akamwacha Sowah? Wewe ndo kocha sasa, hebu niambie, wewe ndo kocha. Utaopt kumtumia mwalimu ukamwacha Sowah? Uone kwamba amekuja kujiweka katika mazingira ambayo amejifunga kitani. Kwa hiyo omba ya mwalimu, funga ya mwalimu ni kuomba Sowah asiclick ili apate game time, yeye akaprove thamani yake. What if kama Sowah akiclick atakosa game time? Kumbuka wakati huo kuna Mukwala. Kwa hiyo mwisho wa siku turudi pale kwenye point ya msingi. Kwa nini nasema Simba bado hawana timu, wana individual brilliance mmoja mmoja una talanta. Yanga wana timu ambayo imeondokewa na wachezaji wawili, wana Khalid Aucho namba 6. Lakini kumbuka Yanga walikuwa wameshaanza kujiandaa kisaikolojia na game time nyingi sana alikuwa anapewa kijana kutoka Kenya anaitwa nani? Duke Abuya. Duke Abuye alikuwa anazima namba 6, alafu Mudathir Yahya basi anakaa hapo juu anamkabia. Tunapoelekea tutakwenda kumuona. Kumbuka advantage ambayo Duke na Muda wanakwenda kucheza. Tuna huyu mtu ambaye ameshaondoka hapa juu, Clement Mzize. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo ina maana Duke Abuye atakaa katikati pamoja na Balakonte.
Alafu Mudathir Yahya Abbas atakaa juu yao. Kwa Yanga bado na viungo wake watatu wale wale. Hata kama kutakuwa na madhaifu ya Balla Conte, still Muda na Duke Abuya wanaweza wakayakava ili kuimarisha midfield. Lakini mwisho wa siku una Maxi Mpia Nzengeli, una Pacome Pedro Zouzoua namba 10 pale juu, unamweka striker mpya ambaye ameprove kwamba okay, mimi ukiniwekea kwenye njia na uwezo wa kuabul hawa defender na nikafanya kitu. Sijui kama unanielewa. So sasa hivi hatuwezi kuizungumzia Simba kwa sababu wamekuwa na utaratibu wa kuificha timu yao, alafu wakija kwanza kuonekana tayari tunaanza kuona okay, kumbe hichi ndicho mlichokuwa mnakificha. Simba amekaa Misri misimu mitatu mfululizo kama sikosei, na misimu yote amekuwa akiificha timu yake. What is the benefit? Akirudi huku nini kinachotokea? Hakuna kinachotokea. So unakuta technically ameificha timu alafu hakuna kinachotokea, akija huku Yanga bingwa. Mimi nakwambia hivi, chukua haya maneno yangu. Simba hii ya msimu huu ina wachezaji wazuri, lakini bado haijapata timu nzuri. Na msimu unaokuja, kwa sababu Fadlu Davids msimu unaokuja nusu msimu akitoboa, tukila naye mpaka Disemba, Fadlu Davids mnidai milioni 1.